Hii ni taasisi ya kimataifa ya utafiti na uendelezaji wa mazao ya mboga mboga, inaitwa World Vegetable Center, ambayo kwa mwaka huu tunasherehekea miaka 50 toka imeanzishwa. Kwa hiyo ni mwaka muhimu sana na tumetayarisha mambo mengi tu ambayo wananchi watakuja kuyaona na kusherehekea pamoja nasi. Lakini nadhani kabla ya hayo niseme mambo machache kuhusu taasisi yenyewe. Miaka 50 iliyopita, jumuiya ya kimataifa iligundua kwamba inahitaji mazao ya mboga mboga. Na wakati huo ni kwa vile ile mapinduzi ya kijani yalishatokea, uzalishaji wa mazao kama mahindi, mtama, uwele na nini na pamoja na mpunga ulishashika kasi kule Asia. Lakini wakagundua kwamba bila mazao ya mboga mboga tutakuwa tuna mazao ambayo ni ya wanga na yataleta hatari kwa afya ya binadamu kama hayaliwi na mazao ya mboga mboga, kwa vile mazao ya mboga mboga ni muhimu sana katika viinilishe ambavyo mwili wa binadamu unavihitaji sana. Hakuna mtu ambaye alishaugua akaenda hospitali akiwa na matatizo ya lishe akaambiwa kula ugali mwingi sana. Wanaambiwa kula mboga mboga. Na hiyo tu kwa kifupi inakuambia umuhimu wa mboga mboga katika lishe na ustawi wa mwanadamu toka akiwa mdogo mpaka akiwa mzee. Kwa hiyo hiyo miaka ya kwanza, miaka karibu 20, kituo hiki au taasisi hii ilifanya kazi katika nchi za Asia, hasa za Thailand, Taiwan, Indonesia, na Japan na nchi nyinginezo. Lakini baada ya miaka 20 nchi za SADC zilitembelea Asia zikakuta uzalishaji na matumizi ya mboga mboga na hasa uchangiaji wa mazao ya mboga mboga katika uchumi wa familia na uchumi wa nchi yalikuwa makubwa. Kwa hiyo wakaomba kuleta hicho kituo kilichokuwa wakati huo kinaitwa na Asian Vegetable Research and Development Center, AVRDC, kije huku Afrika. Baadaye mwaka 1992 serikali ya Tanzania iliamua kutoa eneo la ardhi hapa Tengeru tulipo leo lenye ukubwa wa ekari 14 kwa ajili ya kituo hicho kujengwa. Kwa hiyo kituo kikawa kimejengwa na kikaanza kazi. Sasa kazi zetu ni nini? Kazi zetu katika utafiti na uendelezaji wa mboga mboga kuna mambo matatu muhimu. La kwanza ni kukusanya, kupembua na kutunza vinasaba vya mazao ya mboga mboga, hasa mbegu, lakini kuna mazao mengi hayana mbegu. Kwa hiyo utunzaji wake ni wa shambani, tunayapanda muda wote shambani. Hilo ni eneo namba 1 na ni eneo muhimu sana kwa sababu jinsi tunavyoendelea na maendeleo haya ya kwenda mbele pamoja na mabadiliko ya diet, ya ulaji, mboga zetu za Kiafrika zinasahaulika na mbegu zake zinapotea. Kwa hiyo sisi tuko hapa kutunza hizo mbegu ili vizazi na vizazi vijavyo sio tu viweze kuziona, lakini pia viweze kuzitumia. Hilo ni eneo la kwanza. Eneo la pili, tunatumia hizi mbegu tunazokuwa tumezikusanya nchi mbalimbali, maeneo mbalimbali, katika kuboresha mbegu nyingine ili kupata au mbegu zilizoboreshwa au aina mpya ya mbegu na aina mpya ya mazao. Kwa hiyo ukiangalia hiyo eneo linaitwa plant breeding, uzalishaji wa mbegu hizo katika hatua ya kwanza unafanyika hapa tu katika sehemu hii yote kanda ya Afrika ya Kusini na Mashariki ya Afrika.
Hiki ndio kituo peke yake kinaanzia na hiyo hatua ya kwanza. Kwa hiyo huo uzalishaji mpaka sasa hivi kuanzia mwaka 97 nadhani tumeisha shirikiana na TARI, Tanzania Agricultural Research Institute, tumeshirikiana na wadau wengine kama makampuni ya mbegu ya East West na Rijk Zwaan na Kibo Seed. Nadhani tumeachia kwenye soko kuna aina karibu 22 hivi za mazao ya mboga mboga ambayo yako sokoni, ambao wakulima wanaweza wakapata mbegu, wakazipanda, wakajikimu kimaisha. Eneo la tatu ni kujenga uwezo, weledi na kujiamini katika kuzalisha haya mazao ya mboga mboga na kuyafanya biashara ya maana. Tunachukua wanafunzi wengi tu kutoka katika vyuo vikuu vyetu hivi, wengine wanakuja kwa muda mfupi, yani internship au field attachment, wengine wanakuja kwa muda mrefu kusoma degree zao za masters na PhD, wanafanya utafiti hapa, wanamalizia, wanarudi vyuoni, wanakabidhi, wanapata hizo degree zao. Kwa hiyo wanatoka tu si Tanzania, ila nchi mbalimbali za Ulaya, za Afrika, za Asia, wanakuja hapa wanafanya hizo kazi. Vile vile tunakaribisha na kufanya kazi na watafiti mbalimbali. Kwa muda mrefu hapa tumefanya kazi na watafiti wa IITA ambacho ni kituo cha kimataifa cha utafiti wa mazao ya tropikali kilichoko Ibadan, Nigeria. Na wao tumefanya nao kazi katika mradi wa Africa Rising ambao karibu umekaa hapa kwa miaka 12 au 13 na umefanya mapinduzi kweli katika mazao mbalimbali. Tunashirikiana vile vile na vituo vya utafiti vya nchi tofauti, vya Afrika Kusini, Eswatini, Mozambiki, Kenya na wapi, katika kufanya utafiti si tu katika maeneo ya uzalishaji, lakini vile vile katika matumizi ya mbolea, katika kuhimili visumbufu shamba, yani magonjwa na wadudu, katika kuangalia teknolojia mpya na mbadala katika kilimo. Utaona sasa hivi tunaweka nguvu sana katika vitalu nyumba, kwa sababu uzalishaji katika vitalu nyumba ni wa tija ya hali ya juu. Nchi nyingine kama Hispania na kama Vietnam, actually Vietnam wana mji mzima kabisa unaitwa Dalat, ambao kilimo chao ni katika vitalu nyumba, na kutoka hapo wanazalisha karibu mboga mboga za dunia nzima. Lakini kwa siku za karibuni tumeanzisha vile vile programu ya vijana. Hii ilianza mwaka 20, ambayo ni kama tu BBT, Building Better Tomorrow, Jenga Kesho Iliyo Bora, na wanashirikiana na huo mpango wa kitaifa wa Jenga Kesho Iliyo Bora. Lakini sisi tulianza mapema na tulianza tu na vijana 20. Baadaye ofisi ya waziri mkuu ikatuongezea vijana wengine, wanaendelea vizuri, niseme tu, na wametembelewa na Mwenge tukafurahi sana. Wanashiriki mashindano mengine na maonyesho, wanashinda zawadi nyingine, unaweza ukaziona pale juu kabatini. Lakini kwa nini tulianza programu ya vijana? Kwanza tulisema kilimo cha Afrika kwa sasa hivi ni kilimo cha mapokeo. Watu bado wanalima kama wazazi wao na babu zao walivyolima. Tukasema tukiweka vijana wataweza kuleta nguvu mpya na teknolojia mpya ili tuzalishe zaidi. Pili, kuna shida sana ya vijana kutopata ajira ya kukaa ofisini. Wao nadhani wanachanganya kazi na ajira, kwamba kazi unaandikishwa, unapewa barua, unasema njoo ukafanye kazi ofisi fulani. Lakini ajira ni kitu chochote kile unachokifanya kikakuletea kipato ambacho ni haki yako na umekipata kisheria. Kwa hiyo tukaanza kuwafundisha kwamba jamani, tafuteni ajira. Wameanzisha laini ya herbs and spices, viungo na vikolezo. Wakaanza vile vile kuvichakata hivyo viungo na kutengeneza essential oils.
Mafuta ya aina mbalimbali, ya kina mama, ya urembo, ya nini. Wakaanza kusaga hizo herbs and spices, wanazipakia kwa ajili ya chai na kwa ajili ya matumizi mengine. Kwa miaka hii ya karibuni miwili mitatu wameongeza kwa kweli uhai wa kituo hiki. Miaka ya mwanzo tulianza na sayansi ile ya kizee, kaa laboratory, fanya hivi, angalia, toa mbegu mpya, shirikiana na wenzako itoke kwenye soko. Lakini baada ya kuanza na vijana tumechangamka zaidi. Kwa hiyo sisi kuanzia mwaka 92, sasa hivi ni miaka 30, ukiongeza na ile 20 ambacho kituo kilikuwa hakijafika hapa lakini kikifanya kazi kidunia, hiyo ni miaka 50 na ndio tunayosherehekea. Kwa hiyo tumesema kauli mbiu yetu ni kwamba sisi tunaangalia mbegu, lakini mbegu inasaidia wakulima kukidhi mahitaji yao. Sowing seeds, meeting needs, kwa Kiingereza. Na hiyo kauli mbiu tutaendelea nayo mwaka huu mzima, na ndiyo sababu imetutia hamasa ya kujenga na kupanua benki ya mbegu ambayo ni kubwa na ya kisasa katika Afrika. Matarajio ni mengi, tutaendelea kuhakikisha kwamba moja, tunaendeleza hiyo capacity building, kuwapa watu uwezo kielimu na uwezo ambao ni wa kinadharia na wa kivitendo ili waendeleze sekta ya mazao ya mboga mboga na matunda, kwa sababu bila utaalamu hakuna sekta inayoweza kaenda mbele. Kwa hiyo tutawafundisha wataalamu sio tu wa kisayansi kwenye laboratory, lakini vile vile wale kwenye ujasiriamali ili waendeleze kituo cha mboga mboga. Cha pili, kwa sababu sisi ni kituo au taasisi, lakini ofisi yetu ni ya Afrika Mashariki na Kati na Kusini, tutaendelea kufungua ofisi na kuwapa support nchi hizi nyingine. Kwa mfano tulipoanza Eswatini, ambayo zamani ilikuwa inaitwa Swaziland, miaka mitatu minne iliyopita, hawakuwa na mtu hata mmoja ambaye ni mtaalamu wa mazao ya mboga mboga, yani horticulture. Hawakuwa na gene bank, hawakuwa na idara ambayo ilikuwa inashughulikia mambo haya, hawakuwa wamekusanya hata mazao yoyote, mbegu zile kuzitunza. Sasa hivi ninavyosema, wana gene bank kubwa hata kuliko ya Tanzania. Wana watu wanaofanya kazi kwenye kitengo cha horticulture na wanafanya research, na mno zaidi ni kwamba Waswazi wenyewe wameanza kulima haya mazao ya mboga mboga ambayo walikuwa wanayapata kutoka Afrika ya Kusini.